Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mwanamuziki kutoka nchini Nigeria, hapa namzungumzia Davido. Kwa siku za hivi karibuni hajahusishwa wala yeye mwenyewe hajasema hadharani kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hizi hapo. So nafahamu kwamba mwezi uliopita Davido alikuwa na show kule nchini Uingereza, lakini pia aliweza kumwalika mwanadada ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi way back, aliweza kumtumia mpaka private jet na vitu kama hizi hapo. Nafahamu kwamba mwanadada huyu na Davido tayari wana mtoto mmoja. So, watu wengi sana waliweza kufikiria kwamba huenda Davido na mwanadada huyu hapa wameweza kurudiana, kwa sababu mpaka Davido kaamua kumtumia private jet kutoka kule Uingereza mpaka nchini Nigeria, tena Nigeria mpaka Uingereza. So watu wengi sana waliweza kufikiria kwamba huenda watu hawa wameweza kurudiana, lakini imekuwa tofauti kabisa kabisa. So kitu ambacho nataka nikujuze bana ni kuhusiana na msanii Davido kuspendi pesa nyingi sana sana kumnunulia mwanadada fulani ambaye anaitwa Omoroch kama sijakosea, na ukurasa wake Instagram anatumia kama Ama. Huyu dada ni mwanamitindo kutoka kule nchini Nigeria, lakini pia ameweza kufanya kazi mbalimbali, na hivi karibuni tumeweza kuona kwenye pati mbalimbali ambazo alikuwa akiziandaa huyu dada Davido pia amekuwa akiapia kwenye pati hizo hapo. So imeweza kuzua taharuki kwa watu wengi sana nchini Nigeria kwamba huenda this time bana Davido anatoka na mwanadada huyo kutokana na hii surprise ambayo ameweza kumfanyia. Ameweza kumnunulia gari aina ya Range Rover kama ambavyo unaiona kwenye video hii hapa. Hii ndio gari ambayo Davido amespend pesa nyingi sana kuweza kumnunulia mwanadada huyo hapa, na hii inasemekana kwamba this time bana Davido anatoka kimapenzi na huyu dada, licha ya kwamba mwanadada huyu ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na hajaweza kabisa kumtagi Davido, lakini kwa watu wa chini chini wameweza kujua kwamba ni zawadi ambayo Davido ameweza kumnunulia mwanadada huyu hapa. So kama unavyoweza kumuona, je, ni mwanadada ambaye ni pin kali, ni piece kali kweli ambayo inastahili kupewa gari la namna hiyo, ama design kama Davido this time amecheza rafu ambayo sio nzuri? Tuandikie kwenye comment hapo chini uweze kutuambia kwamba nini ambacho unakiona kwa mwanadada huyu na kitu gani ambacho unahisi huenda Davido aliweza kuvutiwa na mwanadada huyu, licha ya kwamba mpaka this time bana hatujakuwa confirmed kwamba anatoka na mwanadada huyu, lakini zile za ndani kabisa na za watu wa karibu wa Davido wameweza kuthibitisha kwamba zawadi hii hapa ya gari imetoka kwa Davido, na kama unavyoiona ni gari ya gharama haswa. Davido ameweza kutoboka pesa nyingi sana kuweza kuspend na kununua gari hii. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand kutoka hapa Bina Online TV.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.